Na jimbo lingine limefanya uchaguzi mdogo leo ni Siha mkoani Kilimanjaro, ambapo licha ya zoezi hilo kufanyika kwa amani na utulivu, lakini mwamko wa wapiga kura umekuwa hafifu katika vituo vingi vya kupigia kura. Mwenzetu Enos Masanja amepiga kambi katika jimbo la Siha.
Endelea vyema katika maeneo mbalimbali katika jimbo la Siha, na sasa niko katika kituo hiki cha shule ya msingi Ashengai katika kata ya Karansi, mahali ambapo pia mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Godwin Mollel amepiga kura yake.
Sijaona shida yoyote, kila kitu kinaenda vizuri. Kikubwa ni kuhakikisha ukipiga kura uende nyumbani na wasiogope, ulinzi wa kura uko wa kutosha na amani itakuwepo, na wasikubali mtu yeyote kuwaambia. Na waasa Chadema na CCM wote kwa pamoja na wasio na vyama, wasikubali mtu yeyote anayewahamasisha kufanya fujo.
Kila mgombea ana matarajio ya kushinda katika uchaguzi huo.
Mimi utaratibu wa kupiga kura sijaona ubaya wake, ila kasoro ambazo zinajitokeza ndani ya jimbo langu ndogo ndogo ambao ndo tunataka tuzishughulikie sasa hivi, kama mfano hili tatizo la mawakala wangu kuondolewa kwenye vituo ambao ndo tunataka tushughulikie, kwa sababu kuna baadhi ya vituo mawakala wangu wameruhusiwa na baadhi ya vituo mawakala wangu wameondolewa.
Zetu kwamba ushindi ni wa Siha, so ushindi wa Elvis Mosi wala ushindi wa Mollel. Na sisi tulishawaambia hadharani kwamba atayeshinda kwa haki tunamwomba mkurugenzi amtangaze. Akiwa Elvis basi wamtangaze, akiwa nani Mollel Godwin wamtangaze. Lakini tunaamini kwa watu walivyojitokeza ushindi tunao.
Jengo hili nyuma yangu ni jengo ambalo linajumuisha vituo viwili vya kupiga kura, lakini wananchi kwa uchache wameendelea kujitokeza kushiriki zoezi hili, na nimetamani kujua kutoka kwao ni nini hasa ambacho kimesababisha mwamko hafifu wa kushiriki zoezi hili, ilihali wakati wa mikutano ya kampeni walikuwa wanajitokeza kwa mamia.
Labda ni watu ndio imechelewa nyumbani kwa ajili ya mafugaji. Kwa kila mtu na angalia mazingira ya nyumbani kwanza, itafutie majani kaacha hapo ndio ikaja huku.
Katika kituo hiki tulitegemea waliojiandikisha ni 411 na mpaka sasa hivi wameshafikia karibu 150. Kwa hiyo zoezi linaendelea vizuri.
Muda mfupi baada ya zoezi la upigaji kura kumalizika, jeshi la polisi ambalo limejidhatiti kwa vitendea kazi katika kudhibiti viashiria vya uvunjifu wa amani likatoa onyo.
Haja kuvunja sheria hapa. Sheria inasema ilivyosema ndio hivyo hivyo. Mimi nitatekeleza kama sheria inavyosema na si vinginevyo, na siwezi kufanya tofauti. Na kama kuna mtu atafanya tofauti, wewe subiri ufanye hivyo.
Zoezi la kuhesabu kura hatimaye limeanza ili kumpata mshindi wa kiti cha ubunge katika jimbo la Siha, na bila shaka wapo wanaosubiri kushangilia ushindi, lakini pia wapo wanaosubiri kulia baada ya kushindwa, na siri ya ushindi huo bado iko kwenye makaratasi ya kujumlisha kura. Tusubiri na tuone. Enos Masanja, Azam News, Siha.
Tukisalia huko huko katika jimbo la Siha, mawakala 73 wa chama cha wananchi CUF wameondolewa vituoni katika uchaguzi huo baada ya kudaiwa kukiuka kanuni za uchaguzi. Pamoja na kuondolewa kwao, chama cha CUF kupitia kwa Masud Omari ambaye ni naibu mkurugenzi ulinzi na usalama wa CUF akazungumza na waandishi wa habari. Amesema wao walikamilisha taratibu zote za kikanuni kuhusu fomu maalum za viapo vya mawakala.
Ukiangalia hiki kitabu hiki cha maelekezo kwa vyama vya siasa, ukija huko ukurasa wa 37 ibara ya 10.6 kuna neno kiapo cha kutunza siri, kwamba kila wakala anatakiwa ni lazima awe na fomu ambayo ni hii ya hati ya kiapo. Sisi kiapo tunacho. Ukiwaambia msimamizi wa uchaguzi kule, anakuambia hapa fomu hii haikusainiwa na msimamizi wa uchaguzi, bali imesainiwa na hakimu. Sasa sisi fomu zetu zote hazikusainiwa na hakimu. Fomu zote zimesainiwa na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo ambaye ni mkurugenzi. Kwa hiyo tunashangaa. Kwa hiyo sasa hapa ndio tunajaribu kutafakari nini cha kufanya baada ya kuonekana kwamba mawakala wetu wote wametolewa ndani ya vituo. Hivi kuna baadhi ya mawakala wengine wapo hapa, lakini wengine wapo kwenye kata huko. Kwa mfano kuna kata Makiwaru, mawakala wote wameondolewa. Kata hiyo hapo si nyingine watu wanaondolewa. Sanya Juu pia mawakala wameondolewa.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Siha ambaye pia ni msimamizi wa uchaguzi Valerian Juwali hakuwa tayari kuzungumza na waandishi wa habari kuhusu tukio hilo.